Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana hapa Biblia Times. Namshukuru Mungu kwa neema zake zote, na ningependa leo nikupe maana ya ndoto. Pengine unaota unaonekana unapanda mlimani, lakini inafika sehemu unashindwa, unaanguka. Na pengine unaweza ukawa unaona wenzako wanapanda, wanapanda, wanapiga hatua, wanapiga hatua, wanapiga hatua, wewe ukijaribu kupanda unashindwa. So at the end of the day unakuja kuona kabisa wengine wote wamevuka ule mlima, lakini wewe kila ukijaribu unashindwa. Hiyo ndoto ina maana gani? Watu wengi wamekuwa wakiuliza. Ndoto hiyo ina maana moja tu, kwamba hatua zako zimefungwa, kwa maana ya kwamba either ni uchumi, either ni afya, either ni elimu, either ni huduma yako, adui amefunga. So anazuia hatua zako, kwa maana ya kwamba ndio maana unaona kuna ugumu katika kuvuka ule mlima. Maana yake adui amefunga hatua zako. So ni jambo ambalo linahitaji maombi, maombi ya kutengua vifungo vya hatua. Amina. So unapaswa kumwomba Mungu ili adui ambaye kafunga hizo hatua zako aweze kuziachia, ili uweze kufunguka sasa. Na watu wengi pia wanapitia hiki kitu. Popote pale ambapo pengine unaweza ukaota ndoto ulikuwa unakimbizwa, alafu inafika sehemu unashindwa kabisa kukimbia. So adui anakukaribia, lakini wewe kila ukijaribu kukimbia unashindwa. Maana yake ni kwamba kuna mashambulizi ambayo yanaendelea, na hayo mashambulizi ni kwamba adui anakuja kasi sana. Mungu anakukumbusha kwamba unahitaji kuchukua hatua, unahitaji kwenda kwenye maombi ya haraka kabla adui hajakuangusha. Kwa hiyo ndoto unavyoota usiishie tu kuota alafu ukachukulia kawaida. Ndio maana ni vizuri sana ukamwomba Roho Mtakatifu akusaidie. Lakini pia kuna watu ambao wana hizo karama. Maana yake karama ni kwa ajili ya kufaidiana. So kama karama ni kwa ajili ya kufaidiana, maana yake ambacho mimi ninacho niweze kushare kwako. So unaweza ukawa huna uwezo wa kutafsiri ndoto, lakini ni vyema zaidi ukatambua kwamba ndoto yoyote ambayo pengine utaileta kwangu mimi ni lazima uelezee mazingira ya hiyo ndoto. Ni vizuri zaidi tukatambua mazingira ya hiyo ndoto, na kama kuna mtu ambaye umemuota, lazima pia utoe mahusiano yake na yeye kwa wakati huo yako vipi. So ndoto pia hutegemea mazingira. So ni vizuri zaidi ukatambua. Lakini ukiota hivyo ambavyo nimesema, moja kwa moja uhitaji kuuliza maswali. Hizo ndoto zina maana kwamba hatua yako adui anafunga, na anafunga taratibu, kwa maana ya kwamba ndio maana inafika sehemu unashindwa kabisa. Na kuna wengine wao wanaota ameshindwa hata kukimbia, adui kafika, yeye kasimama, anajaribu kukimbia, huyo maana yake kafungwa complete kabisa, anahitaji deliverance. So njia rahisi ya kuwa delivered ni kumsihi Yesu akusaidie katika maombi. Amina. Basi nikutakie siku njema, Mungu akubariki.